بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين. Naomba fimbo ikae hapo. Fimbo ikae hapo. Lete fimbo. Ukileta kelele fimbo. Naam, wa salamtullah. Darasa letu la leo biauni llahi subhanahu wa ta'ala tunaanzia katika hadithi ya asadis wal 20, hadithi 23, hadithi ya 23. At-taslimu min as-salati, kutoa salamu katika swala. An Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusallimu an yamini, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa salamu kuliani kwake, an yamini, kuliani kwake, wa an yasarihi, na kushotoni kwake. Ilikuwa atoa salamu kuliani kwake na kushotoni kwake, hata mpaka ara, naona, bayadha, weupe, khaddihi, wa mashavu yake. Khaddi mashavu. Baadhi ya riwaya mpaka naona bayadha ibtaihi, weupe wa nini? Wa makwapa yake. Hapa riwaya hii inasema hata ara, yani ilikuwa Mtume anajitanua kiasi ambacho ukichungulia huko chini unaona mashavu yake. Si kwamba alikuwa na sujudu amejibana, ilikuwa anatanua mikono yake mpaka mashavu yake yanaonekana. Madha nastafidu min hadha alhadith, nini twastafidi katika hii hadithi? Asema nastafidu minhu, tunastafidi minhu katika hii hadithi mashru'iyata, kuwa ni sheria, al-iltifati, kugeuka. Ni sheria iltifati, kugeuka, ila al-yamini, kugeuka kuliani, inda taslimati al-ula, wakati wa salamu ya kwanza. Inda ataslimati al-ula, katika salamu ya kwanza ni sheria kugeuka upande wa kulia. Waliltifatu ila shimali, waliltifati ila shimali, lakini pia ni sheria kugeukia wapi? Upande wa kushoto. Inda taslimati thania, ule wakati wa salamu ya pili, hata yura, mpaka unaonekana wajhuhu, uso wake. Yani shavu ni juz'un min alwajhi, shavu ni sehemu ya uso. Kwa hiyo ilikuwa Mtume anatanua mikono yake mpaka uso wake unaonekana. Hii ndio faida ambayo tunaipata katika hadithi hii. Alhadithu sabi wal 20, annahyu, makatazo Anil isharati, ya kuashiria, bilkafaini, kwa viganja viwili, inda taslim, wakati wa kutoa salamu. Annahyu, makatazo, anil isharati, ya kuashiria, bilkaffaini, kwa viganja viwili, inda taslim, wakati wa kutoa salamu. Na baadhi ya watu wakiswali akiwa amekaa tashahud, wakati anatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu, yani vidole navyo vinanyanyuka. Sasa hili jambo limekatazwa kisheria, na kuna wazee bwana, ukiwaambia hawaelewi, wanabishana, sijui wana dalili gani. Kwa hiyo kuna makatazo katika hilo. Sahaba Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu qala, asema kunna idha sallaina, tulikuwa sisi idha sallaina, tunaposwali, ma rasulillahi, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qulna, ilikuwa tunasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yani wakati wakimaliza swala anatoa salamu kuliani na kushotoni. Ashara biyadihi, Jabir ibn Samura akaashiria kwa mkono wake, ila aljanibaini, katika pande mbili, kuwa ilikuwa wanatoa salamu assalamu alaikum upande wa kulia, assalamu alaikum upande wa kushoto, wanapomaliza swala. Lakini wakati wanapotoa salamu wanaashiria. Kwa nini? Kwa vidole, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Tena wengine pia wananyanyua mpaka macho, assalamu alaikum, assalamu alaikum, nyuma kabisa hivi. Hapana, salamu ni hivi hivi basi, bila ya kunyanyua macho mbinguni, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Hapana, wala kunyanyua vidole si katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akawaambia, ala ma tumiuna biaidikum. Kwa nini alama tumiuna biaidikum? Ni kwa jambo gani mnaashiria kwa mikono yenu? Kwa nini mwafanya hivyo? Tumiuna minal ima, imani kule kuashiria. Kwa nini mnaashiria kwa mikono yenu? Kaannaha adhnabu khaili, kana kwamba ni mikia ya farasi. Shumusi, shumusi, khaili ni shumus, ni aina ya farasi itwa khailin shumus, wote ni farasi. Kwa hiyo Mtume anambia, kwa nini mnaashiria mikono yenu kama vile adhnabu, kama vile mikia ya farasi? Wa innama yakfi, hakika inamtosheleza, ahadakum, mmoja wenu, an yadaa yadahu, kuweka mkono wake, ala fakhidhihi, juu ya paja lake. Wa innama yakfi, hakika humtosheleza, ahadakum, mmoja wenu, an yadaa, kuweka, yadahu, mkono wake, ala fakhidhihi, juu ya paja lake. Thumma yusallimu ala akhihi, kisha amsalimie ndugu yake, amsalimie ndugu yake. Man, ambaye yusallimu ala akhihi man, hii man ina maana ya alladhi, yusallimu ala akhihi alladhi, amsalimie ndugu yake ambaye an yaminihi, yupo kuliani kwake, wa shimalihi, na kushotoni kwake. Akhrajahu Muslim. Kwa hiyo ninapotoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, namsalimia aliyekuwa kulia, assalamu alaikum, namsalimia aliyekuwa kushoto, inatosha bila ya kunyanyua vidole wala mikono. Akhrajahu Muslim. Madha nastafidu min hadha alhadith, nini twastafidi katika hii hadithi? Nastafidu minhu, twapata faida karahia, kuwa ni makruhu, tahariki lkafaini, kutikisa nini Kutikisa nini? Viganja, alkafu wala swabi na vidole, inda taslimataini, ule wakati wa kutoa salamu ni makruhu. Makruhu zipo mbili. Tukisema katika taarifu ile ya makruhu kule tumeambiwaje? Ma yuthabu tarikuhu wala yuaqabu fa'iluhu, si ndio? Anapata thawabu mwenye kuacha, lakini hapati dhambi mwenye kufanya. Hiyo ndio maana ya makruhu. Na makruhu hii kwa ulamaul Hanafia, wale wanaofuata madhhabu Imam Abu Hanifa, wanasema hii makruhu inaitwa makruhu tanziha, inaitwa makruhu tanzihan. Makruhu, ukisikia makruhu tanzihan, ni makruhu ambayo ukifanya haupati nini? Dhambi, na ukiacha wapata nini? Thawabu. Halafu kuna makruhu ambayo inaitwa makruhu taharima, makruhu ambayo ni haramu, ukifanya wapata dhambi. Sawa? Inawezekana lugha zikatumika za makruhu. Kuna baadhi ya mambo yamekuja yametumika makruhu. Allah kwenye Qur'an amesemaje? Wala taqrabu zina, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, wala taqrabu mala al-yatimi illa billati wa awfu bil ahdi. Akasema wala taqrabu wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Kisha akasema wala tamshi fil ardi marha. Kisha baadaye akasema kullu dhalika kana inda rabbika makruha. Hayo yote mbele ya Mola wako ni makruhu, yani ni haramu. Kwa hiyo kuna makruhu ambayo ina maana ya nini? Ya uharamu. Halafu kuna makruhu ambayo inaitwa makruhu tanziha, ambayo ndio hii sasa mtu akifanya hapati nini? Dhambi, lakini akiacha hupata nini? Thawabu. Hii huitwa makruhu tanziha. Kwa hiyo makruhu hii itaingia katika makruhu gani? Taharima tanziha, tanzihan. Sawa, twalibu au naipimia?
Naipimia itakuwa tanzia.
Makruhu tanziha hii itakuwa ni makruhu. Labda sasa mtu akifanya kwamba ni ada, kwa sababu anasema istimrari katika kitu inadhuru. Istimrari katika kitu yani kuendelea na jambo hilo hilo inadhuru. Ama mara moja kwamba labda mtu kafanya ni makruhu, wala haiathiri katika swala yake. Al-adhkaru ba'da salawati, adhkari baada ya swala. An Thauban radhiyallahu anhu qala, sema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sallama, anapotoa salamu, yastaghfirullaha thalathan, anamuomba Allah msamaha mara ngapi? Mara tatu. Wayaqulu, akisema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anta salam, wewe ni assalam, wewe ni mwenye amani. Wa minka salam, na kwako amani ndio inatoka. Tabarakta, umetakasika, ya dhal jalali, ewe mwenye utukufu, wal ikram, na ukarimu. Na taban nisije nikasahau, kuna baadhi ya watu wao wanasema kwamba hakuna dua baada ya swala, baada ya salatu jamaa.
Kuwa hakuna nini? Dua. Hakuna dua baada ya swala. Lakini hapana, dua baada ya swala ipo. Sio zile dua za jamaa za makurafi na nini, si zile. Zile zaitwa duaul jamaa, dua za pamoja. Dua za pamoja si tuamini ni bid'a tu, lakini kuna ile dua ya mtu mmoja mmoja kuomba atakalo. Mimi nimemaliza kuswali, nimeleta adhkari zangu, nataka niombe dua. Je, ni bid'a mimi kuomba dua? Si bid'a. Kuna baadhi ya watu wanasema ni bid'a kwa sababu haikunukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa aliwahi kuomba dua baada ya nini? Ya swala. Ni moja ya hoja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haikunukuliwa kuwa alileta dua baada ya nini? Ya swala, bali kilichonukuliwa kwake ni kuwa ilikuwa Mtume akimaliza kuswali analeta adhkari, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal, mpaka mwisho. Lakini kwanza kutokunukuliwa si katika kila jambo kwamba kama Mtume hakufanya, si katika kila jambo. Kwa nini? Kwa sababu kuna riwaya ambayo ameipokea Ibn Majah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika dua ambazo zinakubaliwa ni dua itakayoletwa baada ya swala ya faradhi. Inawezekana hakufanya, lakini mazungumzo yake amezungumza. Na viko vitu vingi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anazungumza, lakini yeye alikuwa si mtendaji. Kwa hiyo kuleta dua baada ya swala ya nini? Ya faradhi, ukamuomba Allah subhanahu wewe peke yako, hili halina ubida wote, ni jambo ambalo ni thabit kwa dalili. Suala la kwamba mpaka Mtume afanye hapa, hiyo sio dalili kwetu. Sawa, kuna baadhi ya mambo mpaka tukwambie bwana, hebu Mtume alifanya kufanya, hakufanya, ni bid'a. Lakini kuna vitu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asipovifanya havitu kwamba nini ni bid'a. Moja ya dalili Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wanachuoni wa usuli wanasema hivyo, wajua kwa nini Allah amesema wama nahakum? Kwa nini Allah hakusema wama tarakahu? Limetumika neno wama nahakum, lile ambalo Mtume amewakataza, haikuja lile ambalo Mtume ameliacha. Kuna tofauti ya Mtume kuacha na kuna tofauti ya kukataza. Imekuja lile ambalo amewapa Mtume chukueni, na lile ambalo amewakataza liacheni. Allah hakusema na lile ambalo Mtume kaliacha. Kwa nini? Kwa sababu wanaochuoni wanasema kuna kitu kinaitwa aturuki. Aturuki ni vitu ambavyo Mtume ameviacha, hakuvifanya, na kuviacha kwake kunagawanyika. Kuna vitu ambavyo Mtume ameviacha na kuna sababu maalum. Mfano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye katika swala ya nini? Swala ya Idi, Mtume hakuwahi kukimu. Aliwahi kukimu? Hakuwahi kukimu. Sasa leo tukimwona mtu akimu, anatakiwa tupe nini? Dalili. Kukimu katika swala ya Idi itakuwa ni bid'a, na kuto kukimu tunasema ni sunna, na sunna hii inaitwa sunnatu tarkiya. Kuna sunna inaitwa sunnatu tarkiya, yani kuna kitu ambacho Mtume hakukifanya na alikuwa na uwezo wa kukifanya, basi wakati huo yule ambaye atakifanya lazima atupe nini? Dalili. Lakini kuna vitu ambavyo Mtume swalla salama pia hakuvifanya na alikuwa na uwezo wa kuvifanya, ila akawaachia wanawachuoni. Mfano hata masala ya kukusanya Qur'an, ndio Mtume ili swala akawaachia kwamba maswahaba watafanya hivyo. Na kuna vitu Mtume kaviacha kwa sababu, mfano Mtume aliswali tarawih siku 4, baadaye akaacha, alikuwa na sababu.
Kwa hiyo ile sababu ambayo Mtume aliiogopea kipindi cha maswahaba, ile sababu ikawa haipo. Kwa hiyo watu wakarudi katika asili. Kwa hiyo yani ikhtisari ya maneno ni kwamba suala la kuleta dua mtu peke yake baada ya swala ya jamaa ni suala ambalo ni thabit, limethibiti kwa hadithi ambayo amepokea Ibn Majah. Wa an Muadh ibn Jabal anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadihi, Mtume alimshika mkono wake, waqala, na akasema, ya Muadh, ewe Muadhi, wallahi inni la uhibbuka, wallahi mimi nakupenda sana. Mtume anamwambia nani? Muadh, wallahi inni la uhibbuka, mimi nakupenda. Si kosa mwanaume akimwambia mwanaume mwenzake mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, sawa. Na wewe watakiwa umwambie ahabbaka Allahu fima ahbabtani fihi, na wewe pia Allah akupende kwa kile ulichonipendea, sawa. Kwa kile ulichompendea hicho hicho, na Allah akupenda hivyo hivyo. Kwa ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, inni la uhibbuka, mimi nakupenda bwana, sawa. Wa min albaliyati, Imam Shafi asema min albaliyati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghairaka. Katika matatizo Imam Shafi asema ni kupenda, afu yule alimpenda, na hisi ili hasa ilikuwa ni kwenye upande wa mume na mwanamke. Nimeona mashallah binti Fatuma mzuri, umempenda, unajua anakuwaza, kumbe yeye hata anamwaza mwingine kila siku Fatuma anayakutolea, lakini yeye ana mwingine bwana anamuwaza. Ya laimi fil hawa al-udhri ma'dhiratan minni ilaika walau ansafta lam talumi. Shairi moja itwa Al-Busiri asema ukijua mapenzi, ukijua yale maumivu yake, asema usinilaumu sana, kwa sababu lau ungekuwa mwadilifu ukaingia kule, basi usingenilaumu kabisa kabisa. Kwa hiyo omba Allah kuepushie kupenda penda. Naam. Ni gonjwa hilo Sheikh. Hapa zamani kulikuwa na mwanamke mmoja msanii alikuwa anaitwa sijui Mwakahela sijui kitu kama hicho. Miaka ya zamani hiyo nyuma, jahilia hiyo. Sawa. Yule mwanamke aliimba nyimbo fulani za taarabu, alikuwa ananung'unika kwamba ya Rabbi niepushie kupenda, niepushie kupenda, kwa sababu alipenda akanyanyasika, alipata manyanyaso makubwa sana. Na hao wanaume, asema hao wanaume wanakera, wanaume wanakera. Yaani sisi unajua sasa hivi mtaani sisi wanaume tunaitwa mbwa sisi. Yaani wanawake wengi sasa hivi wakwambia hawa wanaume nini? Ni mbwa. Kwa sababu ya yale maudhi ambayo wanawake wanayapata kuhusu wanaume. Kwa jitahidi, jitahidi. Na mtu mmoja alivyoambiwa na mchumba kwamba wewe ni mbwa, akamwambia na baba yako naye. Baba yako yuko wapi? Kwa hiyo Mtume amwambia Muadh, inni la uhibbuka, mimi nakupenda. Fakala, kisha akamwambia usika ya Muadh, na kuhusia ewe Muadh, la tada'anna, usiache, fi duburi kulli sala, mwishoni mwa kila swala, antakula, kusema Allahumma a'inni, ewe Allah nisaidie, ewe Allah nisaidie, ala dhikrika, juu ya kukutaja, wa shukurika, kukushukuru, wa husni ibadatika, na uzuri wa ibada zako, nijalie zile ibada nzifanye vizuri.
Rawahu Abu Daud wa Nasai. Alhadithu 30 عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول, alikuwa anasema, fi duburi kulli salati, mwishoni mwa kila swala maktuba ya faradhi, ilikuwa Mtume asema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya maneno mpaka hapa, haya maneno mpaka hapa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Baadhi ya riwaya wa yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atakayeyasema haya maneno wakati wa asubuhi mara 100, siku hiyo hakuna jambo lolote baya litakalomfika. Haya maneno la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya maneno ukiyasema baada ya salatul fajri, Mtume asema siku hiyo hakuna jambo baya litakalo kupata. Sijui umegongwa, sijui umeng'atwa na nyoka, sijui umefanywa hivi, hakuna. Mara ngapi? Mara 100. Allahumma, ewe Allah, la mania lima a'taita, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia, lima a'taita, kwa kile ulichokitoa. Yani Allah akitoa kitu kikufike, kitakufika tu, hata kuwe na wachawi 100. Wala mu'tiya, wala hakuna mwenye kutoa, lima manata, kile ulichozuia. Wala yanfa'u dhal jaddi minka aljaddu, wala yanfa'u dhal jadd minka aljaddu, wala hautamfaa dhal jaddi, yule mwenye utukufu, minka, kwako wewe, aljaddu, utukufu wake. Yule aliyekuwa na utukufu wake mbele ya Allah, utukufu wake hauna maana kwa Allah, ni sehemu nyingine kabisa. Illa man ata Allah biqalbin salim, huyo ndio bora. In akramakum inda Allahi atqakum, huyo ndio akram zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya akramal khalq. Sawa. Kwa hiyo adhkari hii ihifadhiwe, iwe katika dhakira yako. Rawahu al-Bukhari. Wa an Abi Huraira qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man sabbaha Allah, mwenye kumsabihi Allah, fi duburi kulli sala, mwishoni mwa kila swala, 33, mara ngapi? 33. Wa hamida Allah, akamhimidi Allah, 33, mara ngapi? Wa kabbara Allah, akamkabiri Allah, 33, mara ngapi? Man sabbaha Allah ni kusema subhanallah, wa hamida Allah ni kusema alhamdulillah, wa kabbara Allah ni kusema Allahu akbar. Waqala, kisha akasema tamama almia, kutimiza 100. Ukisema subhanallah mara 30, alhamdulillah mara 30, mara 33, naam, Allahu akbar mara 30 ngapi? Ni ngapi hizo? 99. Alafu Mtume asema tamamul mia, unatakiwa utimize 100. Sasa unasema hivi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ghufirat khatayahu, atakayesema hivi atasamehewa makosa yake. Ghufirat khatayahu, atasamehewa makosa yake. Wa in kanat, hata kama hayo makosa, mithla, ni mfano zabadi lbahari, wa povu la bahari. Wa in kanat, hata kama yatakuwa hayo madhambi, mithla, ni mfano zabadi lbahari, povu la nini? La bahari. Kwa hiyo watakiwa useme kila baada ya nini? Swala.
Sisi baada ya swala ni hivi. Na uzuri wa adhkari, si lazima ulete adhkari msikitini. Allah amesema fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Mkimaliza swala mtajeni Allah, qu'uda ikiwa mmekaa, qiyama mkiwa mmesimama, wa ala junubi, hata mkiwa mmelala pia mtajeni Allah. Kwa hiyo kama umeona siwezi kufanya adhkari ndani ya msikiti, hata ukitembea pia waenda sakani kule, fanya adhkari zako mpaka watimiza 100. Mtume asema utasamehewa makosa yako hata kama ni mfano wa nini, wa povu la bahari. Nani asiyehitaji msamaha wa Allah hapa? Nani? Sote tunahitaji. Ma huwa dhikru ba'da alfaraghi min as-salawat, ni zipi adhkari baada ya kumaliza swala? Aqulu, nasema ba'da alfaraghi, baada ya kumaliza min as-salawati swala, nasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hizi istighfari waweza ukazileta mara 33 na unaweza ukazileta mara ngapi? Mara tatu. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, Allahumma la mania lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Subhanallah mara 33, alhamdulillah, Allahu akbar. Wa aqulu, na ninasema fi tamami mia, kutimiza 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa aqra'u ayat al-kursi, nasoma ayat al-kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ba'da kulli salat, baada ya kila swala. Wa surati al-ikhlas, qul huwallahu ahad, ba'da kulli salatin, baada ya kila swala. Wa ba'da al-fajr wal maghrib thalathan, mara tatu. Wa surati al-falaq, qul a'udhu birabbil falaq, ba'da kulli salatin, baada ya kila swala. Wa ba'da al-fajr wal maghrib thalathan, mara tatu. Wa suratu an-nasi, qul a'udhu birabbin nasi, ba'da kulli salatin, baada ya kila swala. Wa ba'da al-fajri, baada al-fajri na magharibi thalathan, mara tatu. Kwa hiyo pepo utaikosa mwenyewe, lakini njia zote za kupata pepo zipo, ni wewe tu, tena rahisi, hazihitaji gharama. Wala sema wataalamu kuwa maasi huwa ni gharama, lakini mazuri hayahitaji nini? Gharama. Kuna kulewa nini? Gharama. Kuiba gharama. Kuiba ni gharama shehe. Ukikamatwa mguu unakwenda au unapoteza maisha yako, kwa hiyo ni gharama. Lakini mazuri ni kwamba hayana nini? Hana gharama, ni wewe tu. Salatul janaza, salatul jinaza au salatul janaza, zote ni sahihi. Swala ya jeneza, takbiratu salatil janaza, takbira za swala ya jeneza. Kuna baadhi ya watu nilisikia hapa Tanzania kwamba wao hawaziki, yani akifa mtu katika kabila lao hawaziki, maana wanaogopa maiti hatari. Kwa hiyo wanatafuta majirani wanakuja kuzika. Wallahu aalam kama hizo taarifa ni za kweli, lakini si hao watu wapo.
Nilisikia mpaka wakasahau.
Lakini kifo hakikimbiliki jamani, yaani we jishebedue, lakini kifo kipo na wewe, sawa? Kifo kiko pale pale. Yule mshairi aliposema, anaitwa Zainul Abidin, asema laisa algharibu ghariba shami wal yaman, inna alghariba gharibu lahdi wal kafan. Asema hakuwa mgeni, laisa algharibu, hakuwa mgeni ghariba shami wal yaman, ni mgeni yule anayekwenda Sham na Yemen. Mtu anayekwenda Sham kuwa ni mji haujui, huyu si mgeni. Innal ghariba, hakika mgeni wa kweli, gharibu lahdi wal kafan, ni yule mgeni ambaye atakwenda kuvishwa sanda kisha atakwenda kukaa katika mwanandani. Huyo ndio mgeni wa kweli. Safari baidu Asema safari yangu ni ya mbali, wazadi lan yuballighuni, lakini maandalizi niliyokuwa nayo hayanitoshelezi, hayatonifikisha. Wa quwwati dha'ufat, na nguvu yangu unaona kabisa kila siku inapungua. Wal mautu yatlubuni, na kila siku kifo kinanitafuta. Yani kila unavyozidi kuyamaliza masiku ndivyo unazidi kuiendea nini? Ajali yako, kifo chako. Yani kama ulipangia utaishi miaka 50, leo na miaka 20, maana yake umebakisha miaka mingapi? 30. Sasa wewe furahia tu birthday, mwaka mpya, kumbe kila siku unasogelea kaburi lako. Innama anta ayyam idha dhahaba yawmuka dhahaba ba'dhuka, kama alivyosema Hasan al-Basri kuwa wewe ni masiku, yani wewe ulivyo ni kama wiki. Wiki moja ile ina siku 7, siku moja ikiondoka ibaki siku 6, siku mbili zikiondoka ibaki siku 5. Ndio mwanadamu alivyo. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat, nafsi ina tabia ya kuililia dunia, lakini nafsi yenyewe inajua anna salamata fiha tarku ma fiha, kuwa amani yake ni kuiacha nini? Dunia. Na dunia kama walivyoisifu wanawachuoni, ad-dunya aqallu min alqalili, yani dunia ni kitu kichache tena ndani ya kitu kichache. Wa ashiquha adhallu min adhalili, na mtu anayependa dunia basi anapenda kitu dhalili ndani ya kitu dhalili. Tusimu bisihriha qauman wa tu'mi, kwa sababu maajabu ya dunia ni kwamba kila siku dunia inawaroga watu, kila siku. Yani mtu anaishi katika dunia mpaka hawazi kama atakufa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema vitu viwili vinaniogopesha. Alisema ad-dunya hulwatun khadra, dunia ni tamu halafu ni ya rangi ya kijani. Kama unavyoona dunia ni khadra, ina miti na nini na ni tamu. Kisha akasema wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, Allah amewapa usimamizi katika dunia. Fayanzuru kaifa ta'maluna, lengo lake Allah atazame mtafanya nini katika dunia. Fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na kina mama. Jambo la kwanza Mtume kataja dunia, na wanaochuoni wanasema ad-dunya mra'atun la mahara laha, dunia ni mwanamke ambaye hana mahari. Na ukitaka kujua dunia imefanya nini, unaambiwa hebu tazama kuna watu wangapi walikuwa kabla yako. Na ndio swali ambalo aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kam ahlakna min qablihim min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahum rikza, hivi kuna watu wangapi tuliwaangamiza walipita, hivi unadhani kuna sauti ya katika wale waliopita, hivi unadhani kuna sauti imebakia au kuna mtu yoyote unadhani amebakia? Jibu ni kwamba hapana, wote washaondoka kana kwamba ilikuwa hawapo. Yaani leo ukitajiwa habari ya Firauni kama vile Firauni hakuwahi kuishi katika dunia, lakini alikuwepo. Aina Namrudhu wa Kanaanu wa man malaka al-ardha wa walla wa azal, kama asemavyo Ibn Wardi, yuko wapi Namrudhu, yuko wapi Kanaani, wa man malaka al-ardha, na wale ambao walimiliki ardhi wako wapi? Halaka al-kullu wa lam tughni al-qulal, wote waliangamia. Yale makasiri yao yale hayakuwanufaisha chochote. Kwa takiwa upate ibra jamani. Kuna watu siku hizi shekhe, na ajabu ya siku hizi tunazoishi, wazee hawafi sana kuliko vijana. Wallahi vipi, chunguzeni kuanzia kwenye wasanii. Mwaka huu wasanii vijana wengi wamekufa, sawa, wazee wapo wanakula maisha. Ukija pia kwa mashekhe, kuna mashekhe vijana wengi wamekufa, kiacha watu wazima. Na katika alama za kiyama ambazo Mtume alitaja, alisema ni mautul faj'a, vifo vya ghafla. Yani fulani amekufa, fulani amekufa ghafla ghafla, katika alama za kiyama. Vijana wadogo wadogo sasa hivi ndio tunaokufa. Zamani ilikuwa wazee bwana, mashallah, vijana tunastarehe bwana, mzee fulani sikazeeka.
Kwa hiyo ana haki afe. Lakini leo sallallahu alaihi